Kinachoeleweka kama kweli wanaruhusiwa, kwa sababu mmoja anachimba kule, mwingine anachimba kule. Kwa hiyo tofauti ya jinsi ya uchimbaji inakuwa tofauti. Kwa hiyo sasa bora kuwe na uchimbaji ambao unaeleweka kama inaruhusiwa kuchimba, lakini hawa wanaochimba mmoja mmoja kwa kweli ni shida. Huwezi kuzungumza naye, ukimweleza anakuwa mkali, anakuwa haeleweki. Unaweza ukaongea naye vizuri, usiku anakuja anachimba tena usiku. Kwa hiyo hata kama umepamba pembeni, umepanda miche na vitu mbalimbali vya kuzuia mmomonyoko, uhakikishe kwamba maji yanayopita yanakwenda. Hapo juu tunayo shule ya Lachish Academy. Ilikuwa kwenye mipango mizuri kabisa kwamba mita 60 zinazoruhusiwa, lakini sasa hivi mheshimiwa, hata ukitaka kuhesabu hazifiki hata 15 hata 20, hazifiki kwa huo uchimbaji wa ovyo ovyo. Kwa hiyo sijui unalionaje mzee, tunaomba utusaidie, tunaathirika na hali ni mbaya sana.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Justina Irene Nselu, mmiliki wa shule ya Lachish Academy.
Lakini tuambiane kwa ukweli. Sasa hivi wote nyinyi mkipita pale daraja lile la Tegeta pale, nyinyi hamuoni chini pamebomoka pale? Mnaona? Nyinyi wachimba mchanga hamuoni pamebomoka? Lile daraja likibomoka lile pale limejengwa kwa zaidi ya bilioni 6. Hii bilioni 6 nyinyi mna uwezo wa kuileta kwa miaka mingapi? Miaka 50 hamwezi kuileta kwenye uchimbaji huu wa mchanga. Miaka 50 hamwezi kutuletea bilioni 6. Tunaenda kutia hasara kwa mara moja kwa tamaa ya vitu vidogo vidogo. Mtu yoyote yule akikuona unalinda mtu anayetafuta shilingi 50,000 ambayo leo hii mimi na fedha pale manispaa. Nyinyi fedha za vijana ni shilingi ngapi? Vijana, wanawake na watu wenye ulemavu si zaidi ya bilioni 3 kila mwaka. Ni nani hapa hana nguvu ya kufanya biashara nyingine? Lazima achimbe mchanga ndio nguvu inakuwa vizuri na familia inakula vizuri. Nani? Niambieni. Mkiniletea mtu hapa ambaye ameshindwa kukaa akatafuta apewe mtaji ambao anaurudisha bila shilingi ya riba, tunaenda kutengeneza mazingira ya kusema unajua sisi tuna familia. Ndio una familia na mimi na familia. Mimi hapa niharibu ugali kwa sababu wewe unatafuta ugali wa familia yako kwenye mazingira ambayo ni hatarishi kwa mazingira ya watu wengine. Hatuwezi kwenda hivyo. Lazima tufuate taratibu na sheria. Sasa niwaambie, nilisema narudia tena, uwe umepewa karatasi, hiyo karatasi ni feki, kwa sababu tulishakaa kikao mwaka jana katikati, tukakubaliana kama kamati ya usalama ya wilaya kwamba mito ambayo unaruhusiwa kuchimbwa mchanga ni mto nini? Mpiji. Full stop. Na mto Mpiji wenyewe kwa utaratibu na kwa maeneo ya juu ya kule pembeni ambayo tuliyaruhusu, ambayo yalikuwa ni mapana sana na yalikuwa yana mchanga mwingi kwenye hilo eneo. Sasa hivi mtu yoyote ambaye anaendelea kuchimba mchanga kwenye haya maeneo, na bahati nzuri vikundi vyote hapa tulivipatia barua wenyewe, vikapelekwa kule Mpiji vikaonyeshwa maeneo. Na bahati nzuri nawakumbuka kwa sura, mmoja baada ya mwingine, na wote walipewa maeneo. Sasa ukisema unajua eti wenye magreda, wenye mashine, hapa mashine ziko ngapi? Hizo mashine mnazosema tumezileta ziko wapi? Sasa nisikilizeni, ni marufuku. Narudia tena. Sasa hivi Kaimu OCD, nisikilize. Nimesema mto huu, mto Nyakasangwe, mto ule Kawe ni marufuku, na mto Ndumbwi mtu kuingia kuchimba mchanga. Athari yake kwa madaraja yetu ni kubwa, ni marufuku. Narudia tena, ni kamata mchimbaji na anachochimbia na mashine usiku na mchana.
Marufuku.
Sasa msikamate, alafu mimi nitapita usiku nikute hapa watu wanachimba. Hatuwezi kuriski mambo ya msingi kwa kulinda vitu vya ajabu. Hata mtu yoyote atatuona wa ajabu. Narudia, nilikuwa sijui kama mambo yenyewe huku yanaendelea kwa namna hii. Nilikuwa najua hatua zinachukuliwa, lakini nimeshuka mwenyewe. Nasisitiza tena, ni marufuku. Ole wake ateendelea. Hatuwezi, mimi nina kazi ya kulinda kila kilicho na msingi kwenye eneo hili. Sasa kama mna nani nyinyi tengenezeni, lakini nasema marufuku.
Sasa mimi naondoka OCD, weka timu, anza patrol kuanzia sasa na kuendelea. Hatuwezi kuacha mambo ya namna hii. Afisa mazingira, lete mashine, nyosha kuanzia kule, nyosha mto vizuri na kingo zake. Ndio kazi yako.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here.